Ushiriki nasi kwa kile ambacho utakuwa unakisikia, na nilieleza kwamba tunarudi na wageni hapa kutokea Keeway. Nilikuwa ninasema mara nyingi Beni, tukiwa hapa ndani na ndugu zangu ninyi, kwamba sasa hivi bwana kutembea kwa miguu utake.
Mm. Kutembea kwa miguu ni utake wewe, kwa sababu mambo sasa hivi yamerahisishwa na Keeway. Yaani hata yule ambaye mtu wa chini kabisa anaweza kamiliki pikipiki, lakini pia akaendelea kuenjoy kama ambavyo watu wengine pia wanaenjoy. Mi huwa naangalia na huwa napiga takwimu zangu ndogo. Unajua sasa hivi ukipita mtaani namba kubwa sana ya vijana ambao tayari wana pikipiki, na sio kwamba wengi wao wamenunua kwa pesa taslim ile cash. Wengi wao wamefika pale Keeway kwa kianzio kidogo kabisa na wanamiliki pikipiki sasa hivi, kila kitu kinakwenda fresh. Nasema kwamba maisha yamefunguka.
Maisha yamefunguka. Na wewe kijana ambaye unasema lini utapata kazi, sisi tukwambie tu ya kwamba kama ni dereva mzuri ambaye una leseni yako safi lakini hujapata pikipiki, basi wakati ni wako sasa hivi kuhakikisha kwamba unanyakua pikipiki kirahisi sana kutokea Keeway pale na mambo yako yaendelee kuwa mazuri. Jamani wageni, karibuni sana.
Asante, asante sana.
Nashukuru sana.
Karibuni. Kuna yule ambaye anawasikiliza kwa sasa hivi, ni vizuri pia tukipita na mmoja mmoja ili waweze kukufahamu pia. Karibu.
Asante, naitwa Daniel Sanga, natokea kampuni ya Keeway, niko kitengo cha usimamizi na kutafuta wateja.
Okay. Karibu pia.
Mi naitwa Arnold Kaaya, mi ni meneja mauzo wa mkoa wa Rukwa na Katavi.
Mi naitwa Dickson Kashumba Alexander, ni afisa mauzo wa upande wa keshi.
Kwa majina anaitwa Lilian Siriakus, ni afisa mauzo upande wa installment.
Sawa, na wakati huu tukiwa tunazungumza tu, pengine kwa yule ambaye anatusikiliza kwa sasa hivi, tumfafanulie vizuri kuhusiana na uwepo wa hizi pikipiki za Keeway, lakini pia anazipataje, utaratibu ukoje na mambo mengine. Nadhani kwa namna ambavyo mlivyo mtajigawa wenyewe kwamba nani ataongea nini kwa wakati gani, lakini tukumbuke kwamba msikilizaji pia atapata nafasi pia ya kuweza kuuliza chochote japo kwa kifupi kidogo. Karibu sana.
Na asante. Ofisi yetu kwanza tunapatikana pale ofisi za Two-Way opposite na Airtel. Ofisi yetu inatoa ofisi nani pikipiki za ofisi yetu inatoa pikipiki za keshi na installment. Vigezo ili upate pikipiki za mkopo unapashwa huwe na namba za NIDA na vitambulisho vya NIDA, pia huwe na wadhamini wawili, mchukuaji huwe na pasipoti mbili na wadhamini pia pasipoti mbili mbili. Pia marejesho kila wiki ni 70,000 na kianzio chetu ni 350,000. Pia kuna hela ya bima ambayo ni 59,000. Kwa ujumla inakuwa 409,000. Pia unapashwa mchukuaji uwe na tini namba. Ukishakuwa na tini namba pale unakuja tunakujazia mkataba wako, unakamilisha, unachukua pikipiki yako kwa uharaka zaidi. Pia ukishachukua pikipiki kuna zawadi zinatolewa, kuna kufuli, kuna tisheti, pia kuna coat na helmet. Kwa hiyo ukishachukua pikipiki kila wiki utakuwa unalipia 70,000 ndani ya miezi 12 ambao ni wiki 46. Jumla mkopo wako kwa mwaka mzima itakuwa ni 3,570,000. Asanteni.
Okay, kwa hiyo hivyo katika vile ambavyo wao wameweza kuviorodhesha hapo, ina maana kisikosekane hata kimoja.
Ndio.
Na huyu mtu ina maana anakuwa ni kama amejidhamini yeye mwenyewe.
Hapana, mteja anapokuja ofisini anapaswa hawe na wadhamini wawili wenye namba za NIDA na vitambulisho.
Okay.
Ndio.
Sawa, na kuna ofa gani zingine sasa ukiachilia hizi zawadi ambazo umezielezea, huyu mtu akishakuwa ameshapata hiyo pikipiki?
Ofa zilizopo ni anapewa ofa ya wiki nzima ya kutafuta yale marejesho. Kwa hiyo baada ya siku 7 anaweza akaanza kulipia 70,000. Ofa anayopewa mteja ni ya wiki moja ya kutafuta hela ya marejesho.
Mafuta. Service, mafuta service miaka 3.
Pia kuna mafuta anapewa lita 1 mafuta 3,000.
Lita 1.
Pia kuna service mwaka mzima ambao anaweza akatengenezewa pikipiki yake miaka 3.
Kwa hiyo ni kwa miaka, ndani ya miaka 3 anatengenezewa pikipiki bure.
Ya kujumlisha watu.
Ndio.
Okay, sawa, mambo mazuri hayo. Ndio maana nilisema wakati ule ni wewe uamue Kutembea kwa miguu, wakati mwingine kusema sina ajira, wakati Keeway tayari wamekufikia wakati huu tukiwa tunazungumza. Sasa kwa Mpanda tumeweza kufahamu, lakini kuna mazingira yale ya jirani au wale watu wetu ambao wako pembezoni, mkoa wa Katavi lakini ni pembezoni. Wale watu mnawafikiaje nyinyi?
Tuna branches kwenye nadhani kila wilaya hapa tuna Tanganyika pale Kasekese tunayo branch.
Mm.
Ukija Inyonga tunayo branch, ukienda Majimoto tunayo branch. Na wote tunatoa pikipiki. Na labda kwa kuipiga msasa tu alichotoka kuongea Lili hapa, sisi kampuni yetu tunauza pikipiki katika model mbili, either cash au mkopo.
Yeah.
Kwa cash itauzwa kwa 2,700,000, lakini kwa mkopo utauzwa kwa 3,570,000. Kwa hiyo 3,570,000, vigezo ambavyo atakuwa navyo, kianzio mteja anapokuja dukani atakuwa na shilingi 409,000, ambayo 350,000 itaingia kwenye gharama yake ya mkopo, 59,000 atakatiwa bima ya mwaka mzima. Then baada ya hapo atatakiwa kuanza kufanya marejesho ya 70,000 kwa kila wiki, kwa wiki 46 tu atakuwa amemaliza mkopo wake. Mteja anapokuja pale dukani, akishachukua pikipiki yake either ya mkopo au kwa cash, atakuwa ana privilege ya kufanyiwa service bure kwa miaka 3. Ninaposema atafanyiwa service bure kwa miaka 3 ni kwamba sio kwamba pikipiki imekufa shock up tutakuja kumnunulia shock up, no.
Mm. Mhm.
Fundi yuko pale, yeye atanunua shock up, fundi atamfungia bure. Pikipiki imepasuka tairi atanunua, sisi tutakuja kumtengenezea kila kitu pale bure kabisa.
Okay.
Unaona? Lakini tofauti na hapo pia kama alivyoongea Lilian hapa, mteja atapewa lita moja ya mafuta pale anapokuja kununua pikipiki yake. Engine ina service warranty ya mwaka mmoja, kwamba umetumia pikipiki yako imekuja kuzingua engine kabla mwaka hujaisha, tutakuja kuiangalia kama changamoto ilikuwa ya engine, then tutakubadilishia engine au tutakupa pikipiki mpya kabisa. Unaona eh?
Mhm.
Bana, lakini pia tuna incentives zingine ambazo tunazitoa kama kampuni. Nadhani Bwana Dickson hapa, mzee wa kesha, anaweza akazielezea vizuri zaidi. Kuna maokoto kidogo hapa anaweza akajaribu kushare na ndugu zetu hapa.
Oh, karibu sana mzee wa kesh.
Da, shukran sana.
Eh.
Like amesema hapa Mr. Arnold, upande wa cash tuna fursa, maana ulisema kuna ajira, vijana wanasema hawana ajira. Sasa sisi tunatoa maokoto, tunatafuta agents wa kutusaidia kuleta wateja upande wa cash, ambapo kwa pikipiki zetu as tumesema tunaiuza kwa 2,700,000.
Mm. Ndio.
Katika 2,700,000 atakayekuwa agent either ni fundi au mtu yoyote aliyeleta mteja ambaye sisi tumemweka kwenye mfumo, atalipwa shilingi 100,000 kwa pikipiki yetu ya Keeway ya 2,700,000 kwa bei ya cash, ambapo vigezo na masharti vya kuwa agent lazima yeye awe Mtanzania, awe na namba ya NIDA, awe na TIN number kwa ajili ya kukata kodi ya TRA. Sisi tunafanya kazi kwa kufuata vigezo vya sheria kwa ajili ya kukata kodi na aweze kuleta wateja. Na the more analeta wateja, the more anajiongezea nafasi ya kujipatia hela nyingi zaidi. Kwa hiyo kama ukileta wateja 10 kwa shilingi 100,000 moja, basi una shilingi 1,000,000. Ukileta wateja 27, basi unajipatia pikipiki mpya kabisa.
Kabisa.
Ehe, namna hiyo. Lakini pia kama haitoshi, pikipiki za cash pia na sisi tutatoa ofa tena kama kawaida. Atapata lita 1 ya mafuta, lakini atapata service bure miaka 3. Aje tu na vifaa vilivyo atakavyoambiwa na fundi, basi ufundi ni bure. Itakuwa ni kwetu sisi miaka 3. Warranty ya engine ya mwaka mmoja ikipata changamoto ambazo sio za kibinadamu, maana kuna ile ameigongesha na nini, ikitokea ni fault tu ya engine, fundi akiangalia akijiridhisha kama kweli ni changamoto ya engine, basi atabadilishiwa engine au kupewa pikipiki nyingine kama tulivyosema hapo awali. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale watakao kuwa tayari kuwa maagent, basi watatucheki, tutawapatia hii fursa waweze kuleta wateja wapate maokoto na Keeway.
Mhm.
Tunagawa michongo.
Sawa, kwa kweli hiyo ni michongo, lakini huu mchongo natamani tu kujua kwamba akishaleta mteja huyu hapa bila mbambamba pale pale anahesabiwa noti.
Ndio. Ah, okay, sawa sawa.
Mm.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Sisi tunalipa kupitia akaunti za benki na namba za simu.
Mhm.
Kwa hiyo tutakachokifanya, atatupa akaunti namba yake ya benki au namba yake ya simu atakayokuwa anahitaji ipokee hicho kiasi.
Ndio.
Baada ya hapo, siku ya Jumatatu, kila Jumatatu tunafanya malipo. Kwa hiyo Jumatatu ndo zinaingizwa zile pesa baada ya kuwa zimeshafanyiwa uhakiki na kuhakikisha mteja ashachukua pikipiki.
Tayari. Hakuna longolongo.
Sawa, umetuelezea pia kuhusiana na wale ambao wako maeneo ya pembezoni kwamba na wao huu mchongo wamefikiwa kule kule waliko, lakini kuna huyu mwingine kwenye area ambazo mmezitaja, bado mwingine anaweza akasema sasa mimi mbona niko mbali, lakini pikipiki hizi mimi bado ninazihitaji. Kuna namna ambavyo mnamwangalia huyu mtu ambaye yuko mbali pia na senta zote ambazo mmezitega hapa?
Hapo ukiongelea mbali unasema mbali kama wapi labda?
Namaanisha kwamba kwenye swala la mafuta mwingine anaangalia yuko Kasekese, labda eneo ambalo anatokea kufika pale Kasekese ndio eneo lake la jirani, lakini kidogo yuko mbali, na mmesema kwamba mafuta ambayo mnayatoa ni lita 1. Hamjawaza labda huyu ambaye mnajua umbali wake kwa mafuta ya lita 1, labda tuwaze hata kumpatia lita nyingine ya mafuta.
Yaani kwanza kwa kumsogezea Kasekese pale, nadhani sisi peke yetu ndo tunauza pikipiki pale moja kwa moja.
Aha.
Naona sisi ndo tuna shop ambayo inauza pikipiki direct. Kwa hiyo kwa kuwasogezea pale tayari tumeshawasogezea huduma. Alafu tukakuongezea na lita moja. Mama, sisi pikipiki zetu lita moja inatembea kilomita 45.
Oho.
Kwenye lami ni kilomita 60. Kwa hiyo yani tuna uhakika yani ni kuteleza, yani tutakuwa tumemfanikisha mteja. Sidhani kama Ikola au Karema panaweza pakawa mbali sana.
Kwa hiyo lita 1 ni uhakika.
Lita moja ni uhakika, yeye atajiongezea mwenyewe.
Kwa kweli. Kupitia 0621780663, msikilizaji ambaye uko na sisi wakati huu, mara zote tukiwa tunapita na tangazo la Keeway, mmekuwa mna maswali ya hapa na pale. Sasa waulizwa maswali na kujibu wako humu. Anasema naitwa John Mtende Mtapenda, anasema anahitaji kupata mkopo wa pikipiki, natakiwa aje na viambata vipi sambamba na kianzio? Anahitaji pikipiki. By John Mtende Mtapenda B pale. Nadhani tumkumbushe pia.
Asante. Sisi viambata vyetu, kwanza moja anatakiwa awe na namba ya NIDA yeye. Kuna wengine wapo na namba ya NIDA ila hana kitambulisho cha NIDA. Lakini akiwa na namba ya NIDA akaja na kitambulisho cha kupigia kura pia tunampokea. Anatakiwa awe na passport 4, zile picha za passport. Pia anatakiwa aje na wadhamini wawili ambao nao wawe na namba ya NIDA, wawe na vitambulisho. Watakuwa na passport mbili mbili. Baada ya hapo akija mteja mjini tutamwelekeza aende TRA akapate TIN number. TIN number ni bure. Dakika 5 tu tayari apate TIN number. Baada hapo mkataba wetu unatakiwa uende ukasainiwe na mwenyekiti wake wa serikali ya mtaa, kwa sababu ndio anayemtambua. Ukishasainiwa mkataba huo, sisi hatuna mbambamba. Moja kwa moja anapewa chombo ndani ya dakika 5. Ndio.
Okay, anasema Kumekucha Tanzania, nauliza je, kama nina hela pungufu naweza kulipia kidogo kidogo? By Baba Sara wa Igagala.
Ndio inawezekana.
Sisi anaweza akalipia kidogo kidogo, kuna mhasibu wetu pale, labda anaweza akaweka kwenye akaunti, lakini kuchukua chombo ni mpaka atakapokuwa ametimiza vigezo vyote na masharti kwamba kianzio kiwe 409,000.
Okay. Kwa hiyo ikikamilika hiyo atachukua, ataendelea na sawa.
Anachukua chombo. Ndio.
Anasema jamani, mimi nauliza sina namba ya NIDA wala kitambulisho, ninahitaji pikipiki, ninapataje? Anaitwa Adrick Mkojo, anapatikana Kabela, kata ya Kalia.
Au huwa tuna option nao. Unakuta we, mimi sina namba ya NIDA, labda ni baba, ila mama ana namba ya NIDA. Kwa hiyo tunatoa ruksa achukue mama kwa majina ya mama, lakini muendeshaji atakuwa baba. Kwa hiyo atakayekuwa anafanya malipo ni baba, lakini pikipiki itakuwa inasomeka amechukua mama, kwa sababu naona vigezo na masharti.
Kwa hiyo hapo ndo faida ya wadhamini.
Hawadhamini.
Kama uongei na watu vizuri, imekula kwako.
Imekula kwako.
Anaitwa Daudi, ulitaka kuongeza kitu?
Nitaka niongeze.
Karibu.
Yaani hapo kama una wadhamini wako, kwa mfano wewe kijana hauna NIDA, una wazazi wako wako wana viambata vyao vizuri. Tunaweza ukaja nao wazazi wako kwa ajili labda baba yako ana kila kitu, akachukua pikipiki baba yako, na sisi kama kampuni tukaitambua ile pikipiki kama ya baba yako mpaka utapomaliza kulipa deni, then mzee wako atakukabidhi.
Okay.
Cause sisi tunamkopesha mtu mwenye aliyekidhi vigezo, mwenye vitambulisho vya taifa, mwenye TIN number na mwenye namba ya NIDA ile.
Chombo chako.
Yeah.
Haya. Anasema naitwa Daudi Emmanuel, anasema kwa mfano ikiharibika hiyo pikipiki matengenezo yanatolewa na kampuni au?
Ndiyo, pikipiki ikiharibika, yeye anakuja dukani. Sasa kwa mfano labda tuseme labda amepata ajali.
Labda matairi yamepinda, labda engine block imepasuka. Yeye tutakaa pale na fundi, fundi atamwambia kitu gani na gani na gani kinahitajika. Yeye ataenda kuvinunua vile vitu, atavileta pale ofisini. Fundi atavifunga, atamtengenezea pikipiki yake kila kitu. Na kama parts ambazo hazipo, sisi tuna spare pia zinapatikana.
Mhm.
Yeah.
Lakini pia hata kama amepata ajali hawezi kuendelea na kazi, sisi kama kampuni yetu tuna option. Yule mtu ili mkopo wake usiendelee kusoma, ile pikipiki anatakiwa ilete ofisini. Ikiwa ofisini, maana yake tunakuwa na uhakika nayo kwamba hii pikipiki kweli imepata matatizo, inatakiwa itengenezwe. Lakini kama imepata matatizo yuko nayo bado barabarani, sisi tunahesabu bado inafanya kazi.
Tunamdai,
Lakini akileta ofisini akaendelea kuugua, tutasimamisha pale muda wake, atakuja kufidia mbele.
tunasimamisha
Okay. Anasema vipi kwa upande wa kwenye malipo, kulipa kwa mwezi inawezekana? Anauliza hivi.
Sisi kwa mwezi kuna option ambayo tunatoa. Inatakiwa sisi kampuni tusimdai. Ye, yani sisi ndio yeye hatudai sisi. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kulipa kwa mwezi, mfano akichukua pikipiki leo tarehe 1, malipo anatakiwa aanze kulipa tarehe 8.
Moja. Mm.
Kwa hiyo tarehe 8 anatakiwa aweke hela ya mwezi mzima. Ili inapofika tarehe 8 anakuwa anaweka hela ya mwezi mzima. Lakini upande wa mwezi kuna option baadaye nitaisemea kwa upande wa watumishi, napo kama kampuni tumeingia moja kwa moja kwa watumishi kutoa ofa.
Mm.
Mfano tumeingia upande wa walimu. Upande wa walimu wao ndio tunatoa kwa mwezi. Mwalimu akitaka kuchukua pikipiki anakuja na kianzio cha 409,000, atakuja na wadhamini wawili, atakuja na kitambulisho chake cha NIDA kama process anavyochukua mtu mwingine. Baada ya hapo tutapata uthibitisho wake kupitia kitambulisho chake cha kazi ambayo tutawasiliana na katibu wake wa chama cha walimu. Yeye atakuwa analipa kila mwisho wa mwezi shilingi 250,000 ndani ya miezi 12.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwalimu atakuwa hatujamlenga kwamba tunamkata kwenye mshahara wake, hapana. Hii tumetengeneza kama biashara nyingine ambayo anatakiwa afanye. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa na jukumu la kila mwisho wa mwezi anaweka 250,000 ndani ya miezi 12. Kwa hiyo hii ni option ambayo
au 280,000 kwa miezi 15.
kwa miezi 15.
Okay. Sawa, na hapo pengine mi nataka tu nifahamu zaidi. Mmewataja tu walimu, tunajua watumishi wako kada mbalimbali. Kwa nini huku kwenye walimu hao wengine wakija hawapati?
Walimu ndo tumeanza nao, hao wengine bado tunaendelea kama sasa hivi tayari kama Airtel, wale team leaders wa Airtel tayari tunafanya nao kazi, tunawakopesha pikipiki.
Eh.
Na sasa hivi tunaelekea kwenye Vodacom. Watu wa tumbaku nao wakae wajiandae, tunakuja wa moto sana mwezi huu.
Wajiandae wakulima wa tumbaku, wajiandae.
Mm.
Naamini wakulima sasa hivi wanaenda kujikomboa, kila mmoja atachukua chuma yake.
I see.
Watakuwa hawana kushare chuma tena.
Unaona.
Ehe, haya bwana. Eh, I see. Huyu anasema hivi. Nauliza kama ikitokea nimepigwa nikanyang'anywa pikipiki ikachukuliwa na nina mkopo nafanyaje?
Kwa upande wetu sisi tukikabidhi pikipiki, maana yake tumekukabidhi uilinde.
Mm.
Pikipiki ikiibiwa imeibiwa ni ya kwako. Sisi yetu ipo pale pale.
Mm. Kwa hiyo wewe kulipa kuna baki pale.
Pale pale, kwa sababu tunakupa viambata vyote, kama tunakupa mpaka kuna kufuli lile ambao waga anasema chinga ya dunia, mwizi akiona anatetemeka.
Ni mkopo.
Tunakupa lile ili unafunga unapolala, unapoenda sehemu yote hakikisha unafunga. Kwa hiyo kulinda mali yako ni sawa leo uende kuchukua mkopo benki alafu useme mtaji ni kila benki bado inaendelea kudai.
Ni jukumu lako. Jukumu lako.
Kwa hiyo ukichukua chombo, manake swala la ulinzi mpaka unapomaliza mkataba ni jukumu lako wewe.
Mm.
Sisi kazi yetu tutakusaidia tu. Wako watu ambao pikipiki imeibua Tabora, lakini sisi Keeway pikipiki zetu ni hatuna sisi mabroker. Maanake sisi tunauza kwa mabranch. Kwa hiyo pikipiki ya Mpanda nikiona Sumbawanga, nikiona Mpanda, kama na mashaka nao lazima niisimamishe na niioje. Nikiingiza kwenye mfumo inasoma kwamba hii pikipiki ni ya mtu fulani, amechukulia sehemu fulani. Kwa hiyo kwa wale wanaoibiwa pikipiki zetu mara nyingi tunazikamata kwa sababu hata uende Dar es Salaam, hata uende Mbeya, sisi usajili wetu ni ule ule.
Mm.
Kwa hiyo na mtu akichukua kama DVA ikisoma Juma ni Juma huyo huyo. Kwa hiyo unaweza kaibiwa hapa tukaikamata Mtwara, kaibiwa Mtwara tunaikamata hapa, kwa sababu sisi pikipiki zetu zinaingia kwenye mfumo.
Okay. Sawa kabisa, lakini pia swali kama lile lilijirudia hapa kwamba nikiibiwa inakuwaje? Mmetoa majibu mazuri sana kwamba malipo yanabaki kuwa pale pale pia.
Pale pale.
Okay, sawa. Jumbe na zenyewe ziko nyingi sana hapa, lakini pia na muda na wenyewe unakimbizana kweli kweli.
Kimbizana sawa sawa.
Nadhani kuna kile ambacho sasa hivi mnakifikiri pia kukizungumza kwa huyu ambaye anasikiliza sasa hivi, hasa kwa ajili ya kujipatia pikipiki hizi nzuri kabisa. Neno lipi hasa la kuzungumza, lakini baadaye pia tutoe mawasiliano ili waweze kuwasiliana nanyi moja kwa moja.
Sawa sawa. Mi labda nitake kuwaambia tu ndugu zetu wa Katavi kwamba sisi pikipiki zipo za kutosha, pikipiki ni imara, pikipiki inadumu, pikipiki ina spidi, pikipiki inakula mafuta vizuri sana.
Ndio.
Sidhani kama kuna pikipiki yoyote ishai kuendeshwa hapa Tanzania ambayo inaweza ikafikia ubora pikipiki ya Keeway. Na ninavyosema hivyo nalisema kwa confidence na uhakika. Kwa labda niwakaribishe tu ndugu zetu wanaotusikiliza. Karibu sana dukani kwetu hapa Airtel, pembeni ya Airtel Shop mtaa wa Kashaulili hapa Two-Way. Tunapatikana, tunafungua kila siku Jumatatu hadi Jumatatu. Hatuna kupumzika mpaka kila mtu aendeshe pikipiki. Na namba zetu ambazo zinapatikana, tunapatikana kwenye namba 0746 88 88 05. 0746 88 88 05.
Okay. Sawa, na tunaweza tuirudie tena kwa utaratibu kidogo.
0746 88 88 05.
Sawa, lakini tukiwa tunatamatisha pia kuna huyu nimesema nisiache pia, anasema hizo pikipiki ambazo mnazitoa za Keeway kuna aina tofauti tofauti, kwa sababu kuna zile wakati mwingine unasikia mara mkia wa nyigu, mara sijui nini nini.
Naam.
Sasa aina gani ya pikipiki ambazo sasa hivi mnazitoa kwa mkopo?
Sisi kwa sasa bado tuna model moja.
Ndiyo.
Lakini muda sio mrefu tuta roll out model zingine. Tunaona kama upinzani unataka kututingisha kidogo.
Mambo yanataka kuwa mengi.
Tuta roll out model zingine, nadhani muda sio mrefu tutarudi tena hapa kuwaambia.
Na tunakuja na upande wa maguta nao wajiandae.
Okay.
Kazi inawaka.
Tutakuja kukopesha maguta pia.
Mimi zikishafika zile zangu basi msisite nishirikishe.
Hizo hazina muda mrefu za kike, hazina muda mrefu.
Okay.
Ya kwanza itakuwa ya kwako.
Ya kwangu kwa kweli nisisahaulike kabisa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.